Kivuli sio rafiki wa kweli, anakuwa na wewe kwenye mwanga tu, lakini gizani anakukimbia. Kwa nini ukae kimya mbele ya watu waliokuomba ushauri? Hiyo ni tabia mbaya. Nilikuwa nimetulia tuli kama chumba cha mtihani, akaja kunivuruga na kisha akanikimbia. Lazima unirudishe uliponitoa. Bangili moja haitoi mlio, na bahili huacha yote kwa wanaomzika. Kwa nini utumie chandarua kubebea unga? Na unatakiwa umwogope sana mtu mkimya, huenda akawa na domo la ngoma. Lazima unirudishe ulikonitoa. Mabawa mengi sio wingi wa nyama, na mkosaji huwa na maneno mengi, na nitapambana na yeyote atakayenizuia. Umefurahi eh?
Nimefurahi.
Kweli? Ya, hivi ndivyo mwanaume anatakiwa kuwa kwa mkewe. Unamtoa out kila weekend, angalau mkeo anafurahi. Sio sawa na hao wanaume wengine wanaweka wake zao ndani, yaani kama mti, muda wote amekaa sehemu moja, amtoi, amfanyi chochote, amfanyii sherehe, ampeleki shopping. Mwanamke anahitaji kutunzwa, unaelewa?
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo kila weekend out, kila weekend out, hadi unenepe mtoto wa watu, au sio? Haya bwana.
Usichokiona kwenye nuru huwezi kukiona gizani. Nirudishe uliponitoa. Tuondoke.
Vipi?
Tuondoke.
Vipi? Mbona umekaa nje? Ingia ndani.
Sihitaji kuingia ndani kwa sasa. Naomba niletee maji ya kunywa.
Sawa.
Naomba ukae hapa. Na maongezi kidogo.
Sawa.
Unaamini uchawi upo?
Ndiyo naamini, ila sijawahi kuona ikifanyika mbele ya macho yangu. Huwa nasikia tu.
Aha. Basi mimi nimeuona live kwa macho yangu.
Wapi na lini?
Wakati tumetoka beach,
We, ilikuwaje?
nilitokewa na mtu wa ajabu nisiyemfahamu. Anafanana sana na mimi.
Nafanana na wewe kivipi?
Mimi ni yeye na yeye ni mimi kabisa.
Stori unazonipa naona kama unaweseka kwenye njozi. Hakuna kitu kama hicho.
Lakini ni kweli nilimuona.
Hayo ni mawazo tu, au utakuwa na mazungu.
Eti eh?
Ndiyo. Au muda mwingine punguza mawazo. Hayo ni mawazo mengi unayo mpenzi wangu.
Sawa, nimekuelewa. Hamna shida.
Sawa.
Okay. Vipi? Ushajiandaa tuondoke?
Nishajiandaa, ni wewe tu.
Sawa. Funga mlango basi. Twenzetu.
Haya. Nini shida?
Unajua nini Lili? Siku zote ukiona ngoma imeanza kubadilisha mlio, ujue inakaribia kupasuka. Unakumbuka ile story nilikwambia kuhusu ile kutokewa na mtu nisiyemuelewa?
Eh, nakumbuka.
Ni hapa.
Mbona hakuna kitu?
Eneo lenyewe ndio hili. Alitokea hapa.
Ndio hakuna kitu, ndio maana nakwambia ni mawazo. Haya ni mawazo mengi tu unayo kichwani kwako. Hakuna kitu hapo. Nini kinaonekana? Hebu twende bana, twende.
Ni hapa.
Adui mwerevu ni bora zaidi kuliko rafiki mpumbavu. Ni mara ya pili sasa unanitokea na umenipa wakati mgumu sana kukufikiria wewe ni nani na sijui unataka nini kwangu. Nilikuwa nimetulia tuli kwenye nyumba yangu ya milele, ghafla ukaja ukanitoa na kisha ukanikimbia, ukanitelekeza. Umeniacha nahangaika duniani kama mtoto aliyekosa wazazi. Nirudishe ulikonitoa. Mimi huyu ndiyo naongea na wewe, na usipofanya hivyo nitakutokea hadi ndotoni.